Siku ya tatu sasa, mimi nikamwambia bwana, leo unaonaje bwana hapo kwanza nikawape hali maskani kule na nijue kazi zinaendaje. Mimi wewe si nimekuambia kwanza tutulie, mimi hela nitakupa tu, alafu pia tutafute tu sehemu nyingine kama hivi tu twende tukakae, maana yule jamaa mimi tena nilikuwa nimepanga tu hata nisirudi nyumbani. Mimi nikamwambia sasa, sikiliza, usifanye haraka, kama unataka, kama kweli unanipenda, au sio bwana? Kama kweli unanipenda wewe, tafuta hela, tafuta hela, tutaenjoy tu vizuri, tafuta hela nyingi tu, sisi tuhame hapa, kwa sababu mimi sitaki kurisk maisha yangu. Umenipenda kweli, tafuta hela tuondoke nje ya nchi, tuondoke nje ya nchi wapi? Nikamwambia sasa unanipenda, na maana unanipenda mimi, na popote unapotaka ninapokwenda mimi utakwenda, basi tafuta hela twende mbali, kwa sababu mimi sihitaji, kwa sababu kwanza tu hapa nilipo na riski maisha yangu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo umenielewa, ninavyoriski maisha yangu. Kwa hiyo kama wewe umenipenda kweli, tafuta hela, tafuta hela tuweze kuhama si hapa, twende hata yani twende nje ya nchi, twende Mozambiki wapi yani, au twende nyumbani kabisa, kwa sababu mwenyewe mimi nina ndoto ya kwenda nyumbani, mzee wangu anaumwa ile mbaya huko, yani sio poa yani.
Mm.
Kwa hiyo kama tafuta hela kama bibi, ndio twende tukamuone mzee nyumbani kabisa, afu ile na ikiwezekana ndo tuishi huko huko kabisa. Sijui umenisoma vizuri eh. Kwa hiyo sasa kama shilingi ngapi huko ananiuliza sasa hivi. So how much is transport South Africa to there to your place there that side? Mimi nikamwambia tafuta kama 50 tu. Kama sasa huko 50,000 even 100,000 rand, so it's gonna be enough for you. It's gonna be enough for us to go Tanzania. Oh, 100,000. Yeah, you say yeah, if you have 100,000 cash, you're gonna go straight even now if you have. I said, no, me I say that money I have, but my husband, she has that money. He have what that money. So let me try, let me go back home and then I will try how I'm gonna take that money and then I'm gonna come to you. Kwamba ngoja niende nyumbani nikaangalie jinsi gani nitakavyoweza kuchukua hela tu. Nikichukua zile hela kwa mume wangu tu kule, mimi nitakuja, nitakupigia simu uko wapi na nini, niachie zoezi hilo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikamwachia na zoezi gani? Anataka aibe hela kwao, atafute hela tuondoke sisi. Sijui umenisoma vizuri eh?
Mm.
Aje tukakae sehemu au tuende zetu Bongo yani. Sababu mimi nimwambia bwana, mimi nataka niende Bongo kwa sababu mzazi wangu mimi anaumwa sana. Sijui umenielewa vizuri. Mzazi wangu mimi ana pressure na kisukari, kwa hiyo yani ana maradhi asubuhi, ana muda mrefu sana.
Mm.
Yani mambo mengine yani acha tu, yani hapo wenyewe tunapoongea ni sijui yuko nyumbani hali ikoje.
Mm.
Kwa hiyo yani ndio hivyo, yani mimi nasinda tu huku naishi tu huku, sije ukaniona kama ninapata raha unafanya nini, lakini yanaonisibu ni hayo.
Mm.
Na wewe unaniambia kama kweli unanipenda kweli, basi tunaondoka tuende zetu Bongo.
Mm.
Ukiiba hela kama hizo, iba hela, fanya vyovyote utakavyojua wewe, tuondoke tuibe hela hizo, tuondoke zetu Bongo.
Mhm.
Haya basi niachie mimi, haina tatizo wewe je. Nikamwambia sasa tunafanyaje huko nyumbani huko kazi hamna huko. Kazama zake kwenye waleti, akatoa kadi. Alivyotoa kadi akaniambia basi ngoja niende chini kule kwenye ATM yoyote nika draw hela na kuletea. Haya, bibi akatoka pale mdogo mdogo tena akashuka juu huku mitaa ya Samiti kule kule juu Ibro kule kule roji tuliopanga maeneo ya Samiti kule Samiti Club, kaja mitaa ile ya Samiti kwenye kona tu hapa kuna Absa benki, kuna Capitec benki pale pale kwenye kona tu Absa Samiti hapa kwenye kona hivi hapa, kwenye kona tu kuna nini,
Mm. Mhm. Mhm.
kwenye kona tu pale kuna nini Absa na Capitec, si unajua zile Absa na Capitec.
Mm.
Basi kaenda bibi pale, kaenda na kadi yake, katoa mpunga mzee, katoa mpunga katia kwenye mkoba wake, anarudi. Sasa zile up and down zake za pale nini, kaingia benki pale, katoa hela kwanza, kaanza kukaa kidogo foleni, maana unajua kwenye ATM hizi kuna queue, kuna foleni kidogo, inabidi usubiri kidogo. Akawa yupo zake kwenye foleni kidogo pale ya kwenda kuingia ATM kutoa hela, na kule ndo mteto uko hivyo, lazima upange foleni, huwezi tu kukurupuka ukafika tu ukaingia ukatoa hela, lazima ni mteto, ukuta watu unapanga foleni.
Mm. Mm.
Basi kwenye foleni anakuta watu pale, ikabidi apange foleni na nini, akawa kukutana na yani wale washikaji walikuwaga madereva zamani kule chini taxi rank, wao wamehamia taxi rank ya kule Ibro, achana na pale MTN, wametoka kule MTN wako wanafanya kazi huku taxi rank ya Ibro.
Mm. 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 Mm.
Vipi shemeji, how are you shemeji, yani vipi swali, akamwambia nimekuja tu kutoa hela hapa mara moja hivyo, akarushausha hivyo basi.
Kumbe wale jamaa wale wako taxi rank ya huku tu, ila wanamjua shemeji yao alikuwa mke wa nduna fulani.
Mm. Mm.
Basi kashuka karudi tena mtaani sasa pale tulipo kuna roji yetu tulipopanga. Nikamwambia he, sasa bei gani umetoa? Akaniambia nimetoa tu hela ndogo tu kidogo hapa, nimetoa kama 10,000. Oh, 10,000 umetoa hela. Poa, mimi ngoja nikaichukulie kazi kidogo, nikishaichukulia kazi na nina madeni madeni nini ya watu, ni sort out madeni na nini, afu nitakujulisha basi, sio mbaya kwanza, wache au haitoshi. Nikamwambia wacha hii inatosha kwanza, wacha nianzie. Akanigia 10,000 kisu kimoja siku ya hiyo pale, akanipa 10,000 kisu kimoja. Kamaliza ka request Uber na nini, anarudi mtaani kwake. Kurudi mtaani kwake tu, kufika mtaani kwake aja kamkuta yule bingwa hayupo, kajipikilisha pikilisha pale kaa nini, akaile buyu kali, yeye yuko tu busy na simu na nini, anamlia timing sasa yule bingwa ili aweze kumpiga ile kadi yake nini, akatoa hela sababu password si anaijua mke wake, anataka akatoe hela, mpunga mwingi sana upo kwenye kwa mume wake, kwa ule Govinda.
Mm.
Akawa anamlia timing sasa ili aweze kumpiga nini, ili tukaje tukalisha tukatumie, tunajua zile.
Mm. Mm. Mm.
Basi jamaa yule karudi hajamsemesha hajafanya nini, limeingia limeoga, limemaliza kuoga nini, tena limekula, limemaliza kula, limeingia kwenye juveti, limelala. Alijamsemesha wala nini. Basi mimi akanitumia meseji pale, karudi, hajanisemesha wala nini, limeoga, limemaliza kuoga, na mimi sina habari naye, unajua mimi sina habari naye tu, sema mimi tu na timing yangu tu nitimize lengo langu basi. Sasa nikamwambia sasa lengo lako hapo utalitimizaje ikiwa hamuongei? Nikamwambia sikiliza, wewe kwanza inabidi mawasiliano na mimi uyakate kwanza, usiwe busy sana na mimi, yani ile kuchati chati kwanza inabidi ukate kwanza mawasiliano kidogo. Mimi na wewe nakupenda na tunapendana,
Tutimize lengo bana.
tutimize kwanza lengo. Lengo tutalitimiza vipi? Ananiuliza sasa, lengo tutalitimiza vipi? Nikamwambia tulia, wewe huwa mawasiliano kwanza, fanya kama umenisahau kidogo, hata kwa wiki mbili au moja mbili, kuanzia moja hata mbili vile vile, ili yule jamaa naye moyo wake utulie, kwa sababu ukishika simu tu ukiona chat tu yeye moyo pressure pressure, si unajua sasa mwache moyo wake utulie kidogo, we relax, jirudishe chini, kuwa chini, naomba msamaha. Ukishaomba msamaha tu mwambie yule sio mume wangu, yeye kwa mshikaji tu na nini hivyo basi. Yani wewe omba msamaha, jirudi matawi ya chini, afu yani mfanyie, yani rudi rudi, tengeneza mazingira yote, yani rudi kama zamani, yani usionyeshe hali kama mtu una mtu ni bana, yani akakamzao akamwambia ili saa yetu atimie, fanya hivi kweli.
Tengeneza mazingira yote mrudi yale. Mm.
Sasa akatuliza mpira kautuliza, hata message message, sijui umeamkaje, sijui unafanya nini, sijui nini, zile zote kaanza kazi zima kwa kimya. Asubuhi akiamka anamtengenezea breakfast na nini, anamwandalia mume wake, anaenda anajishebedua shebedua tu, unaweza kusema ni kizungu nakwambia
Be proud yo.
anajiproud, umeona bwana, anajiproud yani something moja hivi.
Wewe sasa wakati huo?
Yule jamaa mimi sasa huku mimi nimerudi sasa huku nyumbani kwangu, nimerudi ni kwanza nilienda nikachukua kazi kidogo tu pale, nikajua kabisa huku na mimi nina deni dogo, anasumbua kila siku meseji zake nini, namwambia nitamlipa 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 nitamlipa, ngoja huku na hichi kihela hichi, ngoja nimpelekee hichi kibashishi kidogo, nimtulize moyo kidogo.
Mm.
Basi nikanunua vikazi kidogo tu, nikarudi navyo mtaani kule, nikatoa kama 10,000 na ngapi, eti 10,000 na ngapi, nilichukua randi 3,000 ile 3,000, nikachukua kazi tu pale pale town, uzito wa 10 huo, nikaenda nao mtaani kule. Basi nyingine dogo nikaenda kumpunguzia hela yake mdogo mdogo mdogo, kaambiwa na nyingine inatosha, kwa anadai 400, nikalipa tena 20, nikawa anadai tena 20, sio 40. Sasa dogo nilivyompa hela yake dogo, afu sasa ndo narudi sasa mtaani, kwa sababu sikutaka kwenda na ile hela tena huko kwanza mtaani mambo yatakuwa mengi, afu tena ugomvi, yani nikaona ngoja kwanza nikamzimishe dogo kwanza, ili message message ili udugu kwanza uendelee kuwepo.
Mm. Mm.
Basi dogo nilivyompunguzia deni lake kidogo, mimi nikarudi sasa mtaani kwangu. Kurudi mtaani kwangu sijasemeshwa, sijaulizwa ulikuwa wapi, yani sijasemeshwa kwa lolote mimi.
Mm. Mm.
Nimekaribishwa na mimi tena nimekaribishwa kwa upendo haswa, mpaka mimi mwenyewe nikashangaa,
Leo vipi leo?
huyu leo vipi?
Yani baby kanikumbatia, kanivua viatu.
Hani
Yani tofauti na ile siku ile ambayo nilokuja yeye mpaka kawai simu. Yaani nimepokelewa, nikaona leo hapa pakoje hapa, ndo dawa yangu ndo ishakolea, ishaiva hivi.
pamoto hapa.
Mbona hivi? Kanikumbatia na kisi juu nini barabarani hiyo nakwambia, na nini tumefika, kachukua viatu, kachukua shati na nini kitu. Twende nenda kwanza ukaoge. Maliza kanipikia chakula pale.
Mm.
Leo mbona hivi? Najiuliza au ndo dawa yangu ishaiva, ishachemka.
Mm.
Haya, twende. Nikamwambia Uche sasa Kinyamsisi. Yeye yupo kule anarekebisha na korofisha korofisha kuniandalia chakula.
Mm.
Nikamwambia mwanangu Uche, wewe mmepanga nini hapa kwanza? Mbona sielewi elewi?
Mm.
Uelewi elewi nini? Ah, wewe vipi babu na wewe? Naambia huyu, mimi siku ngapi sijaja hapa. Na simu siku zote hizo sipatikani. Wewe fikiri vipi? Yaani sielewi elewi kabisa. Ah, kumbe unajua ulichokifanya. Kwambia mimi najua ninachokifanya, kwani mimi mtoto mdogo? Mimi sio mtoto mdogo, najua nilichokifanya. Kwa hiyo sasa hapa mmepanga nini?
Mm.
Mbona kama shangwe zimezidi sana, imekuwaje? Hamna, yeye mwenyewe tukaamua, kwa sababu nahisi kashakuzoea. Kanizoea, naambia wewe utaratibu Uche bwana, hakuna kuzoeleki hivi kwa staili hiyo, sio kwa staili hii.
Hakuzoeleki.
Ngoja tuende tuone. Basi kantilia chakula pale, nikawa nakula. Tumekula, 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 tumemaliza. Tukaingia zetu kitandani. Tumelala. Tumelala pale, anaanza kuniuliza.
Mm.
Ah, jamani mume wangu. Yaani huo mzigo huo ndio umeenda kuutafuta siku zote hizo tatu, mzigo huo uliokuja nao? Sababu si nilikuja na kiuzito cha 10, ndio aniambie cha mabonye yani, kazi zilikuwa za tabu kweli huko.
Mm. Ehe.
Kazi zilikuwa za tabu kweli mjini, kazi zimekauka, si unajua zile. Najifanya mjini kazi zimekauka kweli, yani mpaka nimepata uzito huu wa 10 kwa mbinde.
Mm.
Ndio namwambia hivyo. Ina maana uzito huu wa 10 tu ndo siku zote hizo jamani ndio mpata uzito wako kwa 10. Haya.
Mm.
Nilivyomwambia vile tu kile kazi imekauka nini, kwa huku namsikilizia, silali, sijalala na wasiwasi hata kusogea kule kwenye kitanda kwenyewe.
Mm.
Basi nimemaliza kufunga kazi yangu, kufunga unga wangu pale, nimemaliza. Nikachukua movie pale, nikaweka movie. Wewe vipi bwana, si uje ulale tena, ishakuwa usiku saa hizi na nini?
Mm.
Nikamwambia usijali. Nikawa sasa mimi mwenyewe na wasiwasi kulala kwenyewe, nitakuwa nalala tu mchana, hata nikiegama hivi masaa mawili matatu, wewe baridi. Bwana niwe nasinzia sinzia mchana mchana kweupe, lakini usiku mimi nakesha tu na Mungu. Na kweli huku na kule bibie nimemzimia ngoma na yeye tumezima ngoma. Hakuna message, hakuna nini. Imadi tu yani malengo ya kule yatimie, yani ule mwamba arudi kama zamani kumwamini na nini, yani mapenzi yarudi kule kama zamani. Maana kule tena kulikuwa mzungu wa nne, yani hakuna maelewano, fanya mambo yako na mimi nifanye mambo yangu. Ndio hali ilivyokuwa kule kwa mzungu na yule jamaa. Basi kama wiki huku kama kawaida, mimi na bibi, mimi mwenyewe usiku tu nakuwa sometimes najishtukia, lakini namuogopa. Namuogopa vipi? Kutokana yani ni mtu wa kuchukua maamuzi magumu muda wote yani.
Mm.
Ni mtu wa kuchukua maamuzi magumu muda wote. Kwa hiyo nakuwa namkalia mbali, yani kimachale machale. Unaona sasa siku hiyo nimekaa tupo wote tunakula, akapiga simu tena dingi yake Candice.
Mm.
Akapiga simu dingi yake Candice. Akamuuliza uko wapi? Akamwambia bwana mimi nipo mitaa Kulmani dadi. Kwani nini? Nikamwambia njoo mara moja, kuna tatizo limetokea nyumbani kule. Mimi mwenyewe nipo hapa, nini kuna mzigo nataka nikugee kwa sababu mimi nasafiri. Nataka nikuachie na hela, mimi nasafiri. Huwezi babu kunitumia? Nikamwambia siwezi nikakutumia. Sasa nitakutumia huu mzigo, nitakutuma mimi. Njoo na wewe kwa kabidhi huu mzigo, wewe mwenyewe nasafiri, kuna matatizo kidogo yametokea, nasafiri kidogo kikazi. Njoo nikuone mwanangu afu mimi niondoke. Basi tena ikabidi aniage pale bwana, nyumba nikamwona mzee Jobegi pale ananiita mara moja, kuna uzuri umetokea hii hivi na hivi na hivi, kwa hiyo kuna mizigo nikaniachie na zawadi aniachie, yeye anatoka.
Mm.
Nikamwambia haya, haina tatizo.
Mm.
Kwenda mwanangu kufika pale, mzee hajamrudisha, katia kwenye gari na yeye tena mtaani. Sijui umeelewa?
Mm.
Wewe kila nikwambia bado unaendelea kukaa na ujamaa sijui na nini, wewe mtoto mbona usikii, sijui na nini, si unajua zile bado unampenda tu huyo kweli kweli tu, si unajua zile kashakuzalisha, lakini bado tu yani sasa anaanza sasa kuongea shiti sasa mzee, kwa sababu sasa anaonaga mimi siendi tena kule kumuona mtoto, unajua zile, alafu mtoto yupo kwao na mama yake kule anamlea yeye tu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa wewe uji, yani wewe usimuona sasa ndio ujue wa maforena sio. Yani kakuzalisha yeye hajali mtoto wewe mwenyewe, yani jinsi mlivyopagaa wote hata kujali mtoto sasa hivi nini nini. Kwa hiyo achana naye sio yani Kamchukua binti yake tena wakawa wamerudi nyumbani. Mimi hajaniambia ni kwamba dadi kachukua maamuzi hayo, yani kunichukua na nini hapo, yeye nipo yani ile huku mtu huku mtu nyumbani, sina target ya kutoka kuweza kurudi. Basi kiza kinaingia jioni. Jioni saa 8 usiku nasikia simu inaita, huku mtu analia.